Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari picha inamuonyesha kocha Fadlu Davids akipeana mikono na Steven Desse Mukwala, huku watu wakisema leo huenda Mukwala akaanza, na hii ni mara baada ya mchezo wa hatua ya awali ambapo alianza Ateba na Mukwala kuingia dakika ya 80 kisha kuleta shida kidogo, lakini hawakuweza kupata kitu chochote, huku kichwa cha habari kikisema Mukwala aanze, kila asisti yatengewa mamilioni, wadau wameweka hela. Ikumbukwe tajiri inasemekana ameweka milioni 500 endapo Simba atafuzu kwenda hatua ya robo finali na mambo yakiweza kwenda vizuri kweli kweli. Lakini ikumbukwe leo Simba dhidi ya Al Masry majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni hatua ya pili ya mkondo wa robo finali. Mechi ya kwanza Simba alipotea kwa mabao 2-0 akiwa ugenini dhidi ya Al Masry, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Simba Sports Club amepewa mwamuzi ambaye hana baya kwenye kutoa kadi wala penati, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia dakika za jioni ni shida ya Dodoma misimu mitano mfululizo, ni kwa nini? Nenda kasome. Lakini pia achoka kuonewa sasa awa bondia ni nani? Nenda kasome pia. Lakini pia vita mpya ya Faisal na Pacome ni vita ipi? Nenda kasome. Kumbuke mchezo wa kesho Alhamisi majira ya saa 1 kamili katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam watakuwa nyumbani wakiwakaribisha vijana wa Twiga na Jangwani Young Africans. Mchezo wa kwanza pale pale Young Africans akiwa nyumbani alipotea kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Jibril Sila baada ya kadi nyekundu ya Baka dakika kadhaa mbele, center back ikiwa imefumuka kweli kweli, Jibril Sila aliweza kupenya na kufunga goli pekee la kuipa pointi 3 Azam FC. Je, kesho itakuwaje? Ni kitu ambacho watu wanakisubiri. Tanzania Premier League leo Jumatano inaendelea, Ken Gold dhidi ya Tanzania Prisons majira saa 10 kamili jioni uwanja wa Sokoine. Mambo yakuweza kwenda namna hiyo. Lakini pia UEFA Champions League inaendelea leo Jumatano ambapo PSG atakuwa nyumbani dhidi ya Aston Villa majira saa 4 kamili usiku uwanja wa Parc des Princes. Pia Barcelona dhidi ya Dortmund majira saa 4 kamili usiku uwanja Olympiacos, uwanja ambao unatumika na Barcelona. Gazeti la Uhuru lenyewe habari kubwa limeandika Rais Dr. Samia akoleza moto wa ushindi Simba, Fadlu Shabalala wamesema hii tunavuka. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Yanga ni kicheko tu, huku habari picha ikimuonyesha Pacome ambaye alikuwa ni mchezaji bora katika mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union. Lakini pia Inter Miami amtaka KDB. Hii ni Inter Miami ambayo anachezea Lionel Messi, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Chelsea Osimhen iko hivi, iko ikoje, kasome ukurasa wa 22. Majaliwa asema michuano CHAN AFCON itaendeleza utalii. Ikumbukwe ni michuano ambayo itaunganisha nchi tatu, Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Hivyo watalii watakuwa akija kuangalia mpira kisha wanakwenda kutembelea mbuga za wanyama, hifadhi mbalimbali ambazo zipo hapa nchini. Lakini pia Van Dijk afunguka ishu ya mkataba mpya. Beki wa Liverpool Virgil van Dijk amesema kuna maendeleo mazuri katika mazungumzo ya mkataba kuendelea kusalia katika klabu hiyo kutoka pale England. Huyo anakuambia mambo ni mazuri kweli kweli, kwa hiyo kusiwe na shaka. Kwa mujibu wa maongezi yanavyokwenda hakuna shida, tutaongeza mkataba. Lakini gazeti la Majira limeandika Rais aitia mzuka Simba Sports Club leo kuwapa milioni 10 kila goli ikichapa Al Masry. Simba wasema kwa Mkapa hatoki mtu, na hii ni mara baada ya kupoteza kwa mabao 2-0 kule ugenini, lakini hapa wanasema lazima kieleweke. Azam FC akili zote kwa Yanga kesho. Kumbuka mchezo uliopita Azam FC alipoteana kwa bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars, bao pekee lililofungwa na Elvis Rupia kutokea pale nchini Kenya, akiweza kuandikisha bao lake la 9 katika orodha ya wafungaji bora msimu huu, bao lililoipa pointi 3 za pekee Singida Black Stars na kuisukumiza Azam FC katika dimbwi la mawazo mazito kweli kweli. Ni namna gani watakwenda kuikabili Young Africans ikiwa wametoka kupoteza mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Kila laheri Azam FC, kila laheri Young Africans kesho, kila laheri Simba Sports Club hii leo kuweza kuvuka hatua ya robo finali. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, uwe na Jumatano njema. Jina langu ni Hamza Saifu. Instagram napatikana kama IMHasech au unaweza kunifollow kama H+_Hasech. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejiri.